Hadi sasa hivi kuna video nyingi sana huko mtandaoni na video zote hizo zinaonyesha jinsi birthday ya mtoto wa Nandy pamoja na Billnass ilivyofana kwelikweli. Kikweli Nandy amefanya bonge la party, na hii party ilianzia nyumbani kwa Nandy na baadaye moja kwa moja wakaenda ukumbini huko kwa ajili ya kuenjoy, kula na kucheza na vitu kama hivyo. Sasa bana, kuna kitu ambacho kimeonekana kwa Naya na Watanzania, unajua Watanzania hawajawahi kuishiwa maneno na moja kwa moja wanasema Nandy, hapa itabidi ujiangalie vizuri kabisa kuhusiana na mtoto wako kwa sababu kuna kitu ni kama hakijakaa sawa. Sasa jana kuna video zilianza zikionyesha Nandy akiwa nyumbani kwake pale na familia nzima pale na watoto wengi pale wanacheza, wanafurahi na vitu kama hivyo. Lakini unajua watu wengi wamekuwa wakimwambia Nandy kwamba Nandy ni kama aliwahi sana kumsuka mtoto wake nywele. Nandy alianza kumsuka mtoto wake kuanzia mtoto huyu ana miaka 2. Hivyo Tanzania wakaanza kumwambia Nandy unamkomaza mtoto kichwa na vitu kama hivyo. Kuna maneno mengi sana ambayo Tanzania waliongea kuhusiana na kusukwa kwa mtoto wa Nandy. Lakini jana pia ameonekana amesuka, na uzuri wa hizi nywele ni za kitoto zile. Amependeza vizuri kabisa na ishu kama hizo. Lakini pale chini kwenye comments watu wengi wanasema Nandy, mbona unamchagulia Naya hizo staili za kikubwa sana, unamzeesha na vitu kama hivyo. Kuna comments mbalimbali ambazo kuna asilimia kubwa ya watu ni kama hawakupendezwa na kumwona Nandy bado kama anaendelea kumsuka Naya na anamchagulia staili ambazo zinamkomaza kichwa, lakini pia staili ambazo zinaonekana kidogo ni za kikubwa. Sasa nikasema hapana, kwa nini nisikuletee hii hapa video alafu tujadiliane vizuri kwa hapa chini. Unahisi kweli staili hizi ni za kikubwa au unahisi Nandy hapa anakosea, ni afadhali angekuwa anamnyoa mtoto huyu na vitu kama hivyo hadi pale ambapo atafikisha miaka 5 labda au miaka 6 ndo aanze kumsuka kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi watu wengi wanasema ni kama amewahi sana. Bana, tukutane kwa pamoja hapo chini, utaandika comment yako. Mtangazaji anaitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Uwe na siku njema rafiki yangu.